Katika makala yetu maalum ni kwamba serikali iliagiza wanafunzi wote wakiwemo wale walio na wajawazito na waliojifungua kurejelea masomo. Hata hivyo, utekelezaji wa agizo hilo ni kizungumkuti. Hii ni kutokana na wasiwasi kuhusu malezi ya watoto walio wachanga na ambao pia ni kina mama wakiwa katika shuleni. Na je, kuna sehemu ya kuwahudumia kina mama hao chipukizi? Katika juhudi za kutanzua kitendawili hiki, ripota wetu Caroline Kamau alizuru shule ya upili ya wasichana ya Serene Haven iliyoko katika kaunti ya Nyeri ambayo inatoa fursa ya elimu kwa wasichana waliojiunga, waliokumbana na changamoto hizo na pia ni wazazi na ambao wanatarajiwa kupitia masomo na kuyakamilisha. Mtazamaji, inaarifiwa kwamba taarifa hiyo utaipata kwa kina mwendo wa saa 3. Anaarifiwa kwamba tayari iko kamili. Itazame.
Ni kilio cha watoto ambacho kitakufanya udhani hii ni shule ya chekechea. Hata hivyo ni shule ya upili inayotoa mafunzo kwa wasichana wa shule waliojifungua.
We saw a bigger gap in education, especially with the number of teenage mothers that are presently caused by the COVID lockdowns. So we saw that if there is no intervention in the education, so many will fail to go back to school, because as much as the mother would want the daughter to continue, or the parents would want to continue with education, there is simply nobody to take care of the baby, because most mothers and fathers are struggling financially. They won't be able to employ a house help full time.
Hapa ndipo wasichana hao wamepata mahali pa kujiliwaza. Sara ambaye jina lake halisi limebanwa alipata mimba akiwa kwenye kidato cha tatu.
Sasa wakati niliingia form 1, ndio nikashika ball nikiwa form 1 akiwa form 3. Kumwambia niko na mimba, akasema je, mimba si yake, tafute baba mtoto.
Mamake akamfukuza nyumbani.
Kwambia mamangu niko na mimba, akaniambia ati hataki kuniona hizo mimba, hataki aibu.
Aliwazia kuavya mimba hiyo.
Kutoka ushago nikakuja Nairobi. Kuja Nairobi